Ninakushukuru sana wewe ambaye umesubscribe katika akaunti yangu ya YouTube na kubonyeza alama ya kengele. Mungu akubariki sana. Na wewe ndugu msikilizaji ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, naomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ambayo inaitwa My Life. Kuna mambo mengi sana utakwenda kujifunza kupitia hii simulizi, na kusiungana nami katika huu mwendelezo wa episode ambayo tunakwenda kuianza hivi punde, episode ya 5. Karibu ungana nami na Mungu atakubariki sana. Kwa wasionijua, ninaitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Tuendelee na mwendelezo wetu wa episode ya 5. Nafikiri wengi tunakumbuka pale ambapo tumeishia. Na nilipopewa simu na kakaangu, niliweza kupiga na aliweza kupokea yule mzee, na nilimwambia, mzee, kwanza nakuomba samani sana, unaweza usinielewe kwa hiki ambacho nimekifanya, lakini ninaomba unisamee. Ni kwamba mwanao nimempeleka shule na nimemuacha pale Msimbazi Center shuleni, na mimi nimeona mazingira ya navyoishi huko sio mazuri. Nimeamua kutafuta ndugu zangu na ninavyokuambia hivi sasa nimewapata. Kwa hiyo ninaomba sana unisamee mzee wangu, na aweza kuwa nimekukwaza, lakini mazingira ya huko yamenishinda. Yule mzee akaniambia, hivi wewe kijana unasubutu kumwacha mwanangu shuleni? Ni sawasawa na umemtelekeza. Mimi ndio niliyekutoa kijijini na nikakuleta hapa mjini. Sasa kwa hiki ambacho umekifanya, ninakupa laana na wewe utakuja kupata mtoto kama huyu. Aisee, aliongea maneno makali sana, lakini mimi nilibidi niwe mpole. Nikamwambia, mzee, sina neno jingine la kukwambia, lakini ninaomba unisamee. Changamoto ni nyingi sana nimekuwa nikizipata juu ya huyo mwanao, na nafikiri naomba tuishie hapa. Ninaomba unisamee sana sana mimi, lakini mimi ndiye niliyeshindwa kuvumilia mazingira ya huko. Basi niliweza kukata simu, na kakaangu aliniuliza vipi, nikasema naona mzee amekasirika sana, lakini mimi kama nilivyokuambia mazingira ya kule mimi yamenishinda. Basi kakaangu akasema haina shida. Nilifurahi sana kupata ndugu zangu. Niliona kama nimetoka katika kifungo ambacho nilikuwepo. Kwa hiyo kitendo cha kupata ndugu zangu kilinifanya ndani ya moyo wangu niwe na furaha. Nilifurahi sana sana sana. Maisha yakazidi kuendelea. Basi kesho yake tulikuwa tumekaa mimi na kakaangu, nikamwambia mimi nataka kutafuta kazi na wewe pia naomba unisaidie kutafuta kazi. Mimi nipo tayari kufanya kazi ya aina yoyote ile. Basi kakaangu akaniambia haina shida. Kikweli mimi na kakaangu tulikuwa tunapendana sana toka tulipokuwa kule kijijini, na yeye bahati nzuri alibahatika kuja mjini mapema. Basi maisha yaliendelea, nikawa nakaa kwa kakaangu, na imepita kama wiki mbili. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, nilibahatika kupata kazi ya ulinzi katika kampuni moja ilikuwa maeneo ya Kariakoo, na hiyo kampuni iliweza kunipangia lindo maeneo ya Kijitonyama, na nilikuwa nalinda nyumba ya bosi fulani ambaye alikuwa ni mkubwa sana na maarufu hapa Dar es Salaam na Tanzania nzima. Kwa hiyo nilikuwa nalinda pale. Basi maisha yaliendelea, na nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kuona nimepata kazi, kwa sababu mshahara ulikuwa ni shilingi 30,000. Kwa hiyo nikilinganisha na kipindi cha nyuma kule Mkuranga nilikuwa nalipwa mshahara shilingi 7,000. Kwa hiyo kitendo cha kulipa 30,000 kwa mwezi niliona kama ni hela nyingi sana. Basi nilifanya kazi kwa bidii sana na kwa moyo wote na kwa kujituma. Basi maisha yaliendelea, na siku moja aliweza kuja mzee kwenye ile nyumba na alipiga honi, nikaenda kufungua geti. Alipoingia alishuka akiwa na mwanamke, na mimi nilimsalimia, akaitikia. Akaniambia, wewe ni mlinzi mpya? Nikamwambia ndio. Akaniambia, unaitwa nani? Nikamtajia jina. Akasema, okay, nashukuru kukufahamu, naomba ufanye kazi kwa umakini mzuri sana. Basi akaniambia, naomba nikutume ukanichukulie kinywaji. Basi alitoa shilingi 10,000 akaagiza kinywaji, nikaenda kumchukulia.
Basi alitoa shilingi akaagiza kinywaji, nikaenda kumchukulia, na niliporudi
Na niliporudi nilimpatia vile vinywaji ambavyo alikuwa amenituma, na nilipomrudishia chenchi akaniambia hiyo chenchi itakusaidia.
vile vinywaji ambavyo nilipomrudishia chenji akaniambia kusaidia.
Nilimshukuru sana sana sana. Basi mimi nikaendelea na wajibu wangu kama kawaida, na yule mzee alikuwa amesimama na mwanamke kwenye gari, wakawa wanaendelea kupiga stori huku wakipata vinywaji ambavyo walikuwa wameniagiza.
Nilimshukuru sana sana. Basi nikaendelea na mzee alikuwa amesimama mwanamke kwenye gari, wakawa wanaendelea stori vinywaji ambavyo walikuwa.
Basi baada ya muda yule mzee aliaga na kuondoka, na mimi nilipofunga geti nilirudi kwenye kiti changu nikakaa, lakini nilifurahi sana kwa kupata ile ofa ya pesa.
Basi baada ya muda mzee aliaga, na mimi nilipoketi nilirudi kwenye kiti changu nikakaa, nilifurahi sana kwa kupata ile ofa ya pesa.
Basi maisha yaliendelea kama kawaida nikiwa katika kazi yangu, na ilipita kama wiki mbili, alikuja tena yule mzee, na aliponiona akaniambia, unaendeleaje?
Maisha yaliendelea kama kawaida nikiwa katika kazi yangu, na mbili aliponiona
Nikamwambia naendelea vizuri.
unaendeleaje, vizuri, akaniuliza swali, hivi nyinyi kampuni yenu ngapi?
Akaniuliza swali moja, hivi nyinyi kampuni yenu inawalipa shilingi ngapi? Nikamwambia wananilipa shilingi 30,000.
Nikamwambia wananilipa shilingi
Akaniambia, mbona wanakulipa hela ndogo sana?
Akaniambia, mbona
Nikamwambia ndio pesa ambayo nalipwa.
nikamwambia ndio pesa ambayo nalipwa.
Akaniambia mimi nalipa 200,000 kwa mlinzi mmoja.
Akaniambia nalipa 200,000.
Okay, akaniambia nimependa sana jinsi ulivyo na inaonekana ni kijana mwenye hekima, mchapakazi, kwa hiyo endelea kufanya kazi kwa bidii sana sana.
Akaniambia nimependa sana jinsi inaonekana ni kijana kwa hiyo endelea kufanya kazi kwa bidii sana nikamwambia.
Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu. Basi aliweza kuondoka tena.
Basi
Maisha yakaendelea kama kawaida.
maisha yakaendelea kama kawaida, na siku moja
Na siku moja alikuja kijana mmoja pale napofanyia kazi.
alikuja kijana mmoja pale kazi
Alikuja na gari akiwa na mlinzi.
akiwa na mlinzi.
Akaniambia, wewe ndio uko hapa? Nikamwambia ndio.
Wewe ndio?
Akasema, nimeambiwa kwamba nikuchukue hapa twende kwenye nyumba ya bosi, utakuwa unalinda kule na huyu hapa atakuwepo hapa.
Nikamwambia ndio. Akasema nimeambiwa chukue utakuwa unalinda kule na huyu hapa.
Nikamwambia sawa, sikuweza kupinga chochote.
Nikamwambia sawa, sikuweza.
Basi tulibadilishana lindo na yule mwenzangu, na mimi nikapanda kwenye gari moja kwa moja nikaelekea na huyo mtu ambaye ametumwa.
Basi tulibadilishana lindo na mimi nikapanda kwenye gari moja kwa moja nikaelekea na huyo
Na tulielekea, ilikuwa ni maeneo ya Mbezi Beach.
na tulielekea maeneo ya
Tulipofika ilikuwa ni nyumba moja nzuri sana sana, ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana sana.
ilikuwa ni nyumba moja ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana.
Basi nilishuka huku nikiwa nashangaa mazingira ya ile nyumba ilivyokuwa nzuri, na niliweza kukutana na yule bosi akaniambia, nimependa utendaji wako wa kazi, kwa hiyo naomba uwe hapa kwa muda, then nitakwambia uache kufanya kazi ya ulinzi ili uwe unafanya kazi hapa nyumbani kwangu.
Basi nilishuka nikiwa nashangaa nyumba ilivyokuwa nzuri, na niliweza kukutana na yule bosi akaniambia, nimependa kwa hiyo uwe hapa then uache kazi ya ulinzi ili kazi.
Nikamwambia nashukuru sana.
Nikamwambia nashukuru sana.
Akaniambia usijali. Basi mimi nilifanya kazi ndani ya mwezi mmoja, kisha nikampigia kiongozi wangu kuwa mimi nimepata dharura kidogo, sitoendelea kufanya kazi katika hii kampuni kwa sababu nina matatizo.
Akaniambia basi ndani ya mwezi mmoja, kisha nikampigia kiongozi wangu kuwa kidogo, sitaendelea sababu
Sikutaka kuweka wazi kwamba nimepata kazi sehemu nyingine.
kuweka wazi kwamba
Basi maisha yaliendelea na ilifika kipindi nikawa nimeshazoea mazingira ya pale kazini.
basi maisha yaliendelea nikawa nimeshazoea mazingira ya pale.
Basi maisha yaliendelea kama kawaida.
Maisha yaliendelea kama lakini
Lakini siku moja, ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life, naomba kwa leo tuishie hapa.
ndugu msikilizaji
Usikose mwendelezo unayofuata katika episodi ya 6.
usikose mwendelezo
Kuna vingi utakwenda kujifunza katika hii simulizi.
utakwenda kujifunza.
Na wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti ya YouTube, naomba ufanye sasa usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili Uwe wa kwanza kupata huu mwendelezo wa hii story ambayo itakwenda kuinua kiwango chako cha imani.
Wewe ambaye bado subscribe Ili kwanza itakwenda
Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Tanzania.
Usikose episodi inayofuata na Mungu atakubariki sana.
Episode.